Unasikiliza JAC FM 106.2, nguzo ya jamii.
Kufahamishana, ya kuweza kujuzana, kuelimishana, manake ndio lengo letu sisi kama JAC FM, nguzo ya jamii, na jamii ni wewe. Kwa hivyo wewe jamii unastahili kupata kitu ambacho ulikuwa unakihitaji, kitu ambacho unastahili ukipate tena kwa wakati wake, na wakati ndio sasa hivi. Kwa hivyo lako sikio. Nitazidi tu kuongea jambo fulani ambalo linahusiana na haki za watoto bado, maanake hawa watoto tunaishi nao, tuko nao na tutazidi kuwa nao. Kwa hivyo kuna mambo ambayo wewe kama mzazi, wewe kama mlezi, yani unastahili kuona ya kwamba kama ni kitu ambacho hakistahili kimpate mtoto, basi jaribu sana kisimfikie, na kama ni kitu ambacho mtoto unastahili akipate tena kwa wakati, jaribu sana kiweze kumfikia. Lakini leo ningependa kabisa kuzungumziana na ugomvi pale nyumbani. Kuna kama baba na mama ama mlezi, maanake kuna mzazi na mlezi. Sasa aidha mzazi ama mlezi, kuna vitu ambavyo na tunapenda kuvifanya mbele ya watoto, hasa hasa ugomvi fulani, yaani kitu kidogo, wewe mzazi ama wewe baba, wewe mama, labda umekosana, nyinyi wawili mmekosana, lakini hamtachukua muda, hamtachunguza ule mtoto yale masaa yuko wapi na anafanya nini. Sasa hili jambo linamsumbua sana mtoto kama hamjagundua. Alafu hawa watoto yani ni wako wazi, wanasema kila kitu. Yani ukimuuliza kulifanyika nini jana, atasema kama vile wanavyosema as innocent as a child. Yani mtoto ataongea na ndio ukweli. Kwa hivyo sasa mtoto ni mwongo, hivyo ndio vitu ambavyo aliviona. Kwa hivyo basi mimi nakwambia tu ya kwamba hivi vitu kama mnateta, kama mmekosana, kukosana kuko tunaelewa. Yaani kuna vitu ambavyo hamtaridhiana, kuna vitu hamtawekana sawa. Hiyo ndio kibinadamu, ndio kiulimwengu. Lakini mimi nakusihi ya kwamba hivi vitu kama havijakwenda sawa, jiulize hayo masaa mtoto huwa yuko wapi, anafanya nini? Jiulize kwa sababu gani mtoto unamuumiza kisaikolojia. Manake atalala akijiuliza maswali mengi, kwa nini hii kitu imetokea? Tushaona watoto, kwa mfano baba, ugomvi umezidi mpaka tunaona baba labda anataka kumpiga mama. Utaona ule mtoto yani hawezi kubali kuona mama yake akipigwa. Hiyo kuna watu wengi washaona, washashuhudia, hawezi kubali. Sasa utaona mtoto unamsumbua akili, yani akili unaipatia kazi ambayo si yake, maanake atafikiria mpaka atafika mwisho, maanake atajiuliza kwa nini dadii amchape mama. Sasa yule mtoto unajua anajiamini, hata wewe dadii humuwezi. Sasa yeye ataingilia kati pale, ataingilia kati akitaka kumtetea mama yake. Kwa hivyo kama ni usiku atalala akifikiria kwa nini dadii anafanya vile. Ataweza hata kama ni kukutukana, ataweza kukutukana, akwambie maneno yote yale anaweza. Akwambia dadi, muache mam, muache. Yaani atakwambia kwa nini unampiga mam? Yaani atakasirika ajabu. Kwa hivyo jiulize haya maneno unapoyafanya, huyu mtoto huwa yuko wapi? Usimuumize mtoto. Mtoto ako na haki zake na nyinyi mko na haki zenu. Kwa hivyo huyu mtoto asubuhi kwanza akienda kucheza kule kwa watoto wenzake, lazima hii story kule ataiangusha tu, hata iwe nini ataangusha. Maanake akifika kule atawaambia wale watoto wenzake, atawaambia huko kwetu jana mami alichapwa, mami alilia, kumbe watu wazima pia kumbe wanalia bwana. Sasa kile kijistori asha break, akibreak kama vile wale watoto wengine nao wakifika makwao wanaenda kusema mam, kumbe mamake fulani jana alichapwa, mmesikia nani, mmeambiwa na nani? Sijui ni nani ametuambia. Kwa hivyo unapata yani huyu mtoto sio eti amesema kwa sababu ni mtoto ama amesema kwa sababu anafurahikia, no way. Amesema kwa sababu inamuuma, inamuumiza, imemtia hasira, inamtia uchungu, na atakuwa hivyo, itamuathiri. Manake labda pia pale asubuhi, manake kuna visa huendelea mpaka pale asubuhi, watoto wanataka kwenda shule, mama amekasirika, mama anatoa begi zake zote, anasema mimi naenda kwetu, mimi nakuachia watoto. Sasa wale watoto wakiona vile, utaona vitoto maskini vinachukua bags za mama, na wewe mama usiende, wanachukua zile bags wanaregesha ndani, hawawezi, lakini wanajaribu kuvuruta, wanaregesha ndani, wanamsii mama, wanambembeleza mama, mama rudi, dada ako juu, dada amekasirika, anamwambia sawa nenda. Sasa hata huyu mtoto akienda kule shule, Mimi nakwambia, amini, yule mtoto ile siku haitaenda vizuri. Yule mtoto kwanza ile masomo utakuwa ushamuumiza, maanake atakuwa anafikiria mimi nitaishi vipi bila mama, eh? Sasa mimi nikifika nyumbani nani atakuwa amenipikia lunch? Sasa mimi wa mama mwenyewe ananibeba, mimi nikifika nyumbani nitabebwa na nani? Unajua mtoto anafikiria vitu vile light light. Mama akienda sokoni ananiletea maembe, mimi nitaletewa na nani maembe? Anauliza vitu vitu yani, alafu sasa utakuwa umemuumiza, umemuathiri akili, masomo, mwili, vitu vingi utakuwa umemuumiza ule mtoto. Kwa hivyo itakuwa hiyo haipendezi. Ndio maana leo mie CTM hapa kupitia masafa 106.2 JAC FM, mwendo nguzo ya jamii, na jamii ni wewe. Na kusihi tu, roho safi, vitu vingine chini ya mvungu, chini ya maji, kando ya nyumba, pembeni kule, vifanyieni. Sitaki na huyu mtoto, msimuumize mtoto jamani. Mtoto una haki yake, mpatieni nafasi na yeye mumwache ajiandae na maisha yake, akuwe katika mazingira mazuri, mazingira ambayo ni ya katikati, kuna ni yeye, kando na kando baba, mama ama mlezi, akuwe katika mazingira mazuri. Ni kama ule mti mdogo unanyunyizia maji anawiri, lakini kama atakosa mbolea, atakosa hewa, atakosa maji na ako mikononi kwa wazazi wake, moja kwa moja utakuwa ushamwathiri. Kwa hivyo leo nakwambia tu, jaribu sana wewe mzazi, wewe mlezi, jaribu sana vitu kama hivyo, epuka kuwa kando, usimwathiri mtoto. Kwa leo shikilia hapo hapo, mie nitasalia kwa dereva kondakta bosi wa gari CTM. Asanteni sana kwa lenu sikio. Kama una cha kuongezea, nambari yetu ni 0114295974. Tupo kwa ajili yenu, tunawapenda mno, msiondoke popote. Nikiangalia sana naona takriban dakika